Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Evelyn Alois. Nampenda Bwana Yesu sana.
Amen.
Yaani wifi yangu alijifungua, alipoenda nyumbani hajamaliza hata wiki mtoto akaanza kubadilika rangi, akapelekwa hospitalini.
Ongeza sauti kidogo.
Akaambiwa sijui ana homa ya manjano. Aliporudi nyumbani mtoto akavimba hapa hivi, akatokewa na uvimbe
Unajua ni uvimbe mkubwa huko hivi.
kubwa kabisa. Yani mtoto halali usiku analia tu, yani wifi yangu kazi yake ni kubembeleza tu usiku. Yaani yeye wifi yangu mchana hata ndo anaweza akalala. Yaani mtoto usiku kucha analia tu, analia tu. Akawa kila saa ananipigia simu, nimeenda hospitalini, nimeenda hivi. Nikamwambia njoo huku kanisani, njoo madhabahuni, mlete mtoto huku utaombewa. Wifi yangu ile mara ya kwanza akawa ameshindwa kwa sababu kaka yangu kidogo haya mambo hataki. Baadaye wifi yangu akaja akaniambia kaka yangu amesafiri, kwa hiyo naweza kuja. Nikamwambia sawa. Akakodi taxi akaja. Akaja kwa baba, akaonana na baba, akaombewa, akaambiwa arudi tena. Akarudi tena akaombewa, akapewa mafuta. Jana usiku saa 8 ule uvimbe ukapasuka. Akaja, yeye amekuja kushtuka tu, mbona mtoto halii tena analala usiku.
Na mtoto ali. Amesema mtoto ali tena.
Tangu alipokuja hapa aliniambia mtoto halii tena analala, na yeye anaenda kulala.
Yaani mtoto alikuwa analia, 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 analia muda wote. Wewe huyu mama amejifungua ana siku mimi nifiri mwezi, kumbe siku 20. Ukiona mpaka mtu ana siku anachomoka kwenye uzazi anaenda kutafuta maombi, ndo utajua kwamba nini kimemtoa ndani. Maana yake kulikuwa hakuna amani, mateso. Sema amen. Lakini ashukuru Yesu katika madhabahu ya uzima na amani, na Yesu ametenda.